Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameipongeza Bodi ya Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na uongozi wake kwa kutekeleza majukumu yao kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Hemed ametoa pongezi hizo alipokutana na kufanya mazungumzo na bodi hiyo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Amesema ni muda mchache tokea kuanzishwa kwa wakala huo ambao wameanza kutekeleza dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwezesha wananchi kupata mitaji na kutoa fursa za kukuza uchumi na kupunguza changamoto zinazoikabili jamii. Amesema ni vyema kwa wakala hao kuanzisha mifumo ya kieletroniki katika shughuli za uendeshaji ili kuweza kutoa huduma bora zaidi na gharama nafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Hemed ameridhishwa na utendaji kazi wa wakala kwa kufanya kazi kwa kushirikiana na sekta binafsi na washirika wa maendeleo ndani na nje ya nchi katika utafutaji na upatikanaji wa rasilimali fedha. Naye mwenyekiti wa bodi ya wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Ndugu Juma Amour Mohammed amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa baada ya kuchaguliwa kwa bodi hiyo wameweza kutayarisha muundo wa taasisi pamoja na kuandaa mpango mkakati na kuratibu upatikanaji wa rasilimali fedha. Aidha, ameeleza kuwa bodi inaendelea na mazungumzo na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa lengo la kukuza sekta ya uwezeshaji nchini. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Ndugu Juma Burhan amesema jumla ya wananchi 17,665 wamenufaika na fedha za uwezeshaji, kati ya hao 8,686 kutoka Unguja, wakiwemo wanaume 3,311 na wanawake 5,375. Aidha, kwa upande wa Pemba jumla ya wananchi 8,979 wamenufaika wakiwemo wanaume 3,425 na wanawake 5,554. Wakati wa mchana, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amejumuika na waumini wa Masjidi Jumuiya Raha Leo katika ibada ya swala ya Ijumaa na kuwataka waumini hao kudumisha umoja na ushirikiano katika jamii ili kudumisha upendo kwa Wazanzibari. Mheshimiwa Hemed amewataka wafanya biashara kuwa na imani na uadilifu katika biashara zao kama ilivyoelekezwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an juu ya ufanyaji wa biashara na faida zake. Taarifa hii imetolewa na kitengo cha habari ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar tarehe 10 Februari 2023. Mariam Said, JUU Media.